Leo nataka tufahamu kiufupi sana historia ya KAROBO, mtoto wa kike ambaye tumemuona mara nyingi sana kwenye movie za BABAJOAN and of course mpaka sasa hivi yuko katika filamu ya Binti Yangu. Ni moja ya actress ambao wanafanya poa sana kupitia hiyo movie ya BABAJOAN, lakini hiyo ni zaidi ya movie ya kwanza. Yani kiufupi tulimuona pia kwenye movie ya Babangu Kipofu, tulimuona alifanya vizuri sana, lakini this time tena tunamuona kwenye movie ya Binti Yangu. Sasa jina lake halisi ni nani huyu KAROBO, lakini pia ametokea wapi, ndugu zake ni kina nani, maisha yake yalikuwaje huko nyuma, alianza lini kuigiza? Yote mimi nataka nikusanulia hapa uweze kuyafahamu yote kiundani zaidi. Sasa najua kuna wengi zaidi ambao utapata kuwafahamu hapa hapa historia zao, maisha yao na vitu kama hivyo, lakini kama ni mmoja tu ambao unamkubali sana KAROBO kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiigiza vizuri zaidi, basi tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Nachokuomba, tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, alafu baada ya hapo kitatokea kialama cha kengele kibonyeze, kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa pale itakapotokea. Baada ya kuwa umebonyeza kialama cha kengele, hapo utakuwa umewasha notification ili video inayofuata wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata wakati pale ambapo mimi nitakuwa nimeweza kuiachia. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba stori zote kuhusiana na mastaa wa Bongo, especially Bongo Movie pamoja na wasanii unakuwa unazipata hapa kwa wakati sahihi kabisa. Sasa kama kawaida, bila shaka wengi tunamfahamu KAROBO. Huyu ni binti ambaye tumemwona kwenye filamu za BABAJOAN. Kwa upande wangu mimi, kwa performance kubwa sana ambayo aliweza kuionyesha KAROBO, kwa mara ya kwanza kabisa niliweza kumuona kwenye movie ya BABAJOAN ambayo inakwenda kwa jina la Babangu Kipofu. Ni moja ya movie ambayo yeye KAROBO mle ndani kipindi kile alikuwa anacheza kama mtoto wa Baba KAROBO mwenyewe ambaye ni BABAJOAN, na mama yake alikuwaga alifariki dunia, kwa hiyo alikuwa anaishi na mama wa kambo, yeah, ambaye tunaweza tukasema mama mdogo, ambaye kwa wakati huo alikuwa ni yule tulikuwa tunamfahamu kama Mama KAROBO. Sasa kuigiza kwake kwenye ile filamu ni kama vile kulizidi kumuongezea uwezo mkubwa zaidi, lakini kitu kingine ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba kipaji cha huyu mtoto kimeweza kukuzwa na BABAJOAN mwenyewe. Kuna mengi sana ambayo aliyapitia huko nyuma huyu mtoto kabla hajaja kukutana na BABAJOAN, na BABAJOAN kuweza kuamua kushikilia kipaji chake mpaka kumfikisha pale ambapo leo hii yupo. Yote nitakwambia hapa hapa kwa sababu pengine yatakupa inspiration wewe ama yatakupa motivation kwa namna moja ama namna nyingine, wewe ambaye una kipaji na unatamani kufika sehemu fulani lakini hujui utaanzia wapi au hujui nani wa kukushika mkono. Basi kupitia kutazama video hii mpaka mwisho unaweza kupata chochote kitu ambacho kitakuinspire na wewe na kukupa nguvu ya kwamba kumbe unaweza. Kwa hiyo usikate tamaa hata mara moja. Sasa jina lake kamili anakwenda kwa jina la Leila binti Mohamed. Hili ndio jina lake halisi kabisa, lakini jina lake katika uigizaji mara nyingi tumekuwa tukiona akitumia jina la KAROBO. Kwanzia ile movie ya Babangu Kipofu alikuwa anatumia KAROBO, mpaka hii movie ya sasa hivi anatumia jina la KAROBO, na mara zote amekuwa akicheza kama mtoto wa BABAJOAN mwenyewe. Yaani kiufupi BABAJOAN ndio Sterling, lakini pia KAROBO ni Sterling ambaye ni amekuwa akicheza kama mwanae, ijapokuwa sasa hivi tunaona pia kaongezeka na mwenzake Kisoda. Of course Kisoda naye nitakuja kuletea historia yake hapa, utaweza kuifahamu. Sasa KAROBO amezaliwa wapi ama nyumbani kwao ni wapi, na ni mtoto wangapi kuzaliwa nyumbani kwao na vitu kama hivyo. Hapa kuna kitu itabidi nikuweke kwanza uweze kuelewa kwamba kwa nini nakwambia hivi. Ni kwamba mara nyingi hawa watoto wanavyokuwa wanaenda kwenye interview ama wasanii wanavyokuwa wanaenda kwenye interview, kuna baadhi ya vitu huaga wanaambiwa ama huaga hawasemi ukweli, huaga wanajitahidi sana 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 kuficha kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sijui kuna kuwaga na sababu gani, lakini wengi huaga wanaficha vitu vingi sana. Moja ya licha ya kwamba ni tabia ya wasanii wengi, na ukiangalia KAROBO kuhojiwa kwake lazima anakuwa chini ya usimamizi wa BABAJOAN, ambaye kuna vitu anaambiwa kwamba aseme, kuna vitu anaambiwa kwamba asiweze kusema. Sasa moja ya vitu ambavyo utaona hapa ni tofauti na vile ambavyo amekuwa akisema kwenye interview, basi ujue kabisa kwamba wao kwenye interview mara nyingi kuna vitu huaga wanapindisha kutokana na maelezo ambayo anakuwa anapewa na mtu ambaye anamsimamia. Kwa hiyo KAROBO amezaliwa Dar es Salaam pale pale, na kama nilivyokuambia jina lake anaitwa Leila binti Mohamed. Kuzaliwa kwake pale huko chini alipitiaga maisha magumu kidogo, maana familia yake ni kama vile familia ya watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kuna vitu vingine nitakuwa nakwambia hapa ni vya uhalisia, lakini kutokana na kwenye interview waga wanaongea tofauti, basi waga ni maelekezo ambayo waga wanapewa kwamba siseme hivyo. KAROBO amekulia maisha magumu sana, lakini wakati akiwa anasoma Alisoma katika shule ya serikali tu. Akiwa anasoma kipaji chake anasema kwamba alikigundua tangia alivyokuwa darasa la pili. Alikuwa anapenda sana kuigiza, alikuwa akiangalia wenzake ambao wanaigiza ama akiangalia filamu za Tanzania, basi kuna watu walikuwa wanawakubali sana. Kwa hiyo alikuwa mpaka shuleni anatamani kuorganize wenzake ili mwisho siku waweze kuigiza, lakini ilikuwa ni ngumu. Kumbuka huyu ni mtoto mdogo kabisa ambaye kwa sasa hivi tunafahamu yuko darasa la 6 na ana umri wa miaka 13. Sasa shuleni anakwambia kwamba alikuwa anajitahidi sana kuorganize wenzake waweze kuigiza, na kila mwanafunzi katika shule yao ambaye alikuwa anamfahamu yeye alikuwa anaamini kwamba KAROBO anatamanigi sana kuja kuigiza, ingawaje amekuwa akitaja kwamba role model wake ni watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakimuinspire yeye kuweza kuamua kuigiza, lakini bado anasema kwamba aliamini angemaliza shule siku moja angekuja kuwa mwigizaji mkubwa sana. Sasa aliyemuunganisha BabaJoan kuja kukutana na KAROBO ni katika kipindi ambacho BabaJoan alikuwa anatafuta actors. Ilikuwa ni kipindi ambacho shule zilikuwa zimefungwa na ilikuwa ni kipindi ambacho BabaJoan alikuwa ameandaa series yake. Mimi naongelea kwenye series ambayo tulikuja tukamuona vizuri zaidi, series ya Babangu Kipofu. Hapo kwa sababu shule alikuwa anasoma KAROBO ilikuwa ni karibu, alafu pale alipokuwa anakaa kulikuwa kuna majirani ambao walikuwa wanamjua KAROBO na walikuwa wanajua kwamba mtoto ana vision kubwa sana ya kuja kuwa msanii ama mwigizaji mkubwa sana. Hivyo basi, wakati baba KAROBO ametangaza nafasi za kutafuta waigizaji, kuna moja ya jirani aliweza kumuelekeza BabaJoan kuhusiana na kipaji cha KAROBO. Hapo ndipo ambapo alikuja kumchukua KAROBO na kumwomba kwa wale waliokuwa wanaishi naye, kwa maana walezi wake ama wazazi wake, na mwisho wa siku akaamua kuongea nao, akasema kwamba anataka kuona kama mtoto ana kipaji katika siku za likizo, basi aweze kuwa anafanya kazi naye. Basi ndipo ambapo akafanikiwa kumchukua, na ni kweli alikuja kuona kwamba ndani ya KAROBO kulikuwa kuna kipaji kikubwa sana ambacho kilikuja kikampelekea BabaJoan akawa amevutiwa nacho, na mwisho siku akaanza kuigiza naye. Hapo ndipo ambapo safari ya KAROBO ilipokuja kuanzia. Lakini ukizungumzia wazazi wake, kila kitu wapo pale pale Dar es Salaam. Mengi sana ingawaje amekuwa akiyaficha, waga hawasemi ukweli kwa sababu ya kuogopa vitu tofauti tofauti, lakini ukweli juu ya kila ambacho KAROBO amepitia maisha yake na vitu kama hivyo ni uhalisia kabisa juu ya hiki ambacho mimi nimeweza kukwambia sasa hivi. Na ukiangalia sasa hivi uigizaji wake kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimprove. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo huko mbele huenda akaja kuonyesha makubwa zaidi ya yale ambayo tumeweza kuyaona kupitia series ya Binti Yangu, series ya Babangu Kipofu, pamoja na nyingine nyingi zaidi ambazo zinaweza kaanza kuja huko mbele. Ni nini zaidi ambacho wewe kwa upande wako waga kinakuvutia kutoka kwa KAROBO? Je, unaamini kabisa kwamba baada ya miaka kadhaa huko mbele huenda akaja kuwa mwigizaji mkubwa, au unaona uigizaji wake ni kama wa kawaida sana? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Lakini kama ni mmoja tu ambao mnamkubali sana KAROBO, basi usisite kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu yajayo yanafurahisha zaidi. Na kaa tayari kwa ajili ya kuyapokea kwa kusubscribe hapo chini ya video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Mpaka next video. Bye bye.